Mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoani Arusha, Loken Masawe, akizungumza na vyombo vya habari amepinga kauli iliyotolewa na mkurugenzi wa jiji la Arusha ya kwamba wao ni vishoka na kueleza kwamba wao ni wajenzi, hivyo kuiomba halmashauri hiyo kuweza kufuata utaratibu katika swala hilo.
Kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Ninachotaka kusema ni kuhusu tamko alilotoa mkurugenzi wa jiji la Arusha akiwa Dar es Salaam. Aliyasema maneno mengi ndani yake, lakini kilichokutukwaza sana na ambacho sio cha kibinadamu ni kuwaita wale wawekezaji pale stendi ndogo kwamba ni vishoka. Hilo sio jambo ambalo ni la kibinadamu na sio jambo la kuvumilika. Unajua, mtu anapowekeza alafu baadaye anakuja kubadilika anakuwa kishoka, ni vizuri tukapewa ufafanuzi wa kudumu, kwa sababu jambo hili sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara hatutaki kulizungumzia kwamba tena kuna mgogoro. Yeye anasema kuna mgogoro, sisi tunasema hamna. Mgogoro ulishamalizwa na Waziri Mkuu 2017 na tukapata mikataba na kila kitu ambavyo vyote tunavyo mpaka sasa hivi. Lakini naona kila siku kunatokea maneno ambayo si ya kibinadamu. Kwanza swala hili linahitaji kwanza busara, kitu cha kwanza, lakini ndani yake kuna siasa, lakini hata ukienda mbali zaidi ni swala la kisheria. Kwa hiyo unapokaa mahali ukazungumza, unapaswa kuzungumza kitu ambacho kitaendana na mambo yote. Kwanza nataka nimwambie mkurugenzi kwanza, nyumba hizo sio za kwake, sio za jiji. Hizo nyumba ni za wafanyabiashara waliojenga, ambao kwa mantiki hiyo wanaitwa wawekezaji, na walipasishwa hilo jina na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, akasema hawa wamewekeza na nyumba ni za kwao. Sio kweli. Kwanza ule muda ambao wao wanasema hakuna muda pale. Hebu wakae chini waangalie. Hili jambo alishalifanyia kazi Simbachawene na yuko madarakani mpaka sasa hivi. Na uzuri ni kwamba aliwaitisha dokumenti na hawakuwa nazo. Mpaka hapa tulipofikia, mpaka waziri mkuu kuja kutoa tamko, ni kitu ambacho kimeenda mbali sana. Na hili lilishakwisha, lakini kila anayekuja mpya anaanzisha jambo lake. Yuko mwingine nimemsikia juzi anasema hawana mikataba. Tunakaaje hatuna mikataba? Na kodi mnapokea ya nini kama hatuna mikataba? Wamekaa sasa miezi 4 hawapokei kodi, wanatuambia mfumo wa Tausi haujakaa vizuri, ili baadaye wale wawaje waseme wanatudai. Hilo hatutakubaliana nalo. Yako maduka zaidi ya 400. Tunachotaka ni kwanza tusiitwe kwamba sisi ni vishoka, lakini pia hata kama ni swala la kuondolewa, basi kuna utaratibu wake. Sio mtu anaenda tu anakaa mahali anazungumza anasema sasa tutawaondoa, tutawaweka watu tunaotaka sisi au watakaolipa kodi ya 250,000. Sisi hatujakubaliana naye 250,000. Kodi ilianza 10,000 lakini sasa hivi imefika 200,000. Hatuna maana kwamba haitapanda, lakini itapanda kwa utaratibu.
Mimi naitwa Melans Kisoka, ni makamu mwenyekiti stendi ndogo.
Hili la sisi kuitwa vishoka ni jambo la kulaani, hatukubaliani nalo. Sisi ni wawekezaji na tulifikiri kwa kuwekeza kwetu tulitakiwa tuthaminiwe, tuheshimike, kwa sababu pia ni sehemu ya jamii, tumewekeza kwenye jamii. Ninachoweza kusema, ninachokiona halmashauri ya jiji, kwanza tulifikiri mkurugenzi wanaofanya haya sio yeye, pengine ni hao wasaidizi wake, lakini sasa tumebaini yeye ndiye muhusika mkuu, kwa kuwa ametamka bayana kwamba sisi ni vishoka, ilhali ukweli anaujua, sisi ndio wajenzi pale na anafahamu, na tumekuwa tukiwasiliana kwa nyaraka mbalimbali ambazo tumekuwa tukiandikiana. Lakini tunachokiona kama kuna mbinu baadhi ya watendaji wa halmashauri ya jiji wanataka kutengeneza mgogoro ili uwanufaishe. Wanachotaka ni kutengeneza mgogoro ili ionekane kwamba pale hatuelewani, ili waweze kuchukua hilo eneo. Lakini sisi tunachosema hakuna mgogoro pale. Tunachokiona wanajaribu kupandikiza kitu kinachoitwa ni mgogoro.
Kwa majina yangu mimi naitwa Dominic Molel, ni Mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Arusha Ujiji. Labda niongelee kuhusu habari ya stendi ndogo. Stendi ndogo tu nataka kumwambia mkurugenzi iko kisheria, na akitaka halmashauri ipata hasara ajaribu kwenda kinyume na sheria, kwa sababu nchi yetu inaendeshwa kwa utaratibu wa sheria na kuna mtu aliye juu ya sheria. Kimsingi swala hili wao au majamaa, mkurugenzi na timu yake kuanzia wilaya hata mkoa, wameshaitamani stendi ndogo muda mrefu, na sasa wanataka kuharibia wafanyabiashara waliojenga vibanda vyao kwa maslahi yao binafsi. Kama jinsi unavyojua mwandishi wa habari, mama anavyozunguka duniani kote kuwatafuta wawekezaji. Nia ya Mheshimiwa Rais ni njema, kuwanyanyua Watanzania mahali ilipo ili waondokane katika sehemu nyingine. Sasa hawa ambao hawaendi kwa mwelekeo wa Mheshimiwa Rais na nia yake njema, wanakuja kutafuta maslahi yao huku na kuanzisha mgogoro ambao ulishaisha, hawatufai katika serikali yetu na hata kwa Chama cha Mapinduzi. Hawa ni mafisadi tu kama mafisadi wengine. Swala hili nimelipeleka TAMISEMI, nimeongea na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, lakini na Katibu Mkuu TAMISEMI tayari wameshawatuma watu huku kuja kuchukua vielelezo. Kwa hiyo kwa swala hili sasa, hata hivyo aliko kwa mkurugenzi, liko kwa Katibu Mkuu TAMISEMI, tunasubiri barua na maamuzi ya ngazi za juu. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu, na mkurugenzi azidhanie kwamba yuko juu ya sheria. Kuna siku atakuja hapa, atakachopata huku stendi asiilaumu. Kama analo jambo analotaka kulifanya, kama anataka kuvunja uwekezaji wa wale wafanyabiashara, avunje kwa maandishi na aende mahakamani akadai kitu anachokidai kwamba hii ni mali yake, tofauti na makubaliano yetu na halmashauri ambayo tunayo hivi sasa. Na mgogoro huu umeshaisha, na kwa kweli umeisha kwa aliyekuwa waziri wa TAMISEMI, akaja waziri mkuu akalikazia, na akiwepo mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mbunge wetu sasa Mrisho Gambo kama mkuu wa mkoa, na aliyekuwa mkurugenzi Asumani Kihamia kama mkurugenzi. Kwa hili jambo hili limeisha, na niombe tu mkurugenzi afate sheria. Akienda tofauti na sheria ataitumbukiza halmashauri katika kitu ambacho haijawahi kutokea. Na kama mama alimtuma kuja kukusanya kodi, aendelee kukusanya kodi. Habari ya uchonganishaji na kuja kuwasumbua wananchi, wafanyabiashara wanahangaika kutafuta watalipaje kodi, yeye anapokea kodi akikaa tu hapa haijulikani anapata wapi. Afate sheria kwa mjibu wa mkataba ulioko. Kuna kejeli, mheshimiwa mwandishi wa habari, linalosemekana mara tumekaa sana hapa, tuko Kenya, mara mmekaa bure, muda umeisha, hatulipi. Kuna siku gani unafikiri kama hao majamaa wangetuambiaga kama si wametutapeli, akasema Dominic jenga hii kibanda kama miaka 10 alafu uwe mpangaji, singekubali au kukataa? Sasa wametutapeli. Sasa utapeli wao huu ndio wanataka kuchukua maduka. Haiwezekani kwa serikali ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia. Yaani wamepotea njia. Na mimi nimuombe tu mama au waziri wa TAMISEMI kama ananisikia, akitaka kulijua jambo hili amuulize Mheshimiwa Simbachawene, kwa sababu yenyewe chimbuko la hili liko limetoka TAMISEMI na nyaraka tumewaletea. Au akiona nani amueleze Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu hawa mafisadi, kwa sababu ni mnamuombe sana hawa watu. Muombe mama kama anawateua watu, awateue watu ambao watakuja kuwasaidia wananchi na kuendeleza amani. Lakini wakati watu wakuja kuanzisha vurugu kwa maslahi yao binafsi, kwa kweli ni ngumu, na wananchi tutaandamana mpaka Ikulu kule Dodoma. Hiyo ndio ukweli tu. Kwa hiyo asizanie kwamba mkurugenzi, chimbuko la halmashauri ni TAMISEMI na Mchengerwa iko ofisi ya Rais, na waziri mkuu katika serikali hii ya TAMISEMI ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini atatenda haki. Kwa hiyo mheshimiwa wangu, mimi nakubaliana na ninyi, lakini niwaambie tu kwa ndoto ya kutaka kusema stendi ni ya kwao, hakuna cha halmashauri pale, ni ardhi ndio anayo, majengo ni ya kwetu.
Kwa hiyo tutakuwa wakali sana kwa wale wenzetu ambao hawataki kulipa mapato ya halmashauri, hasa wapangaji wa maduka yetu. Sisi ndani ya siku 14 tutafanya maamuzi magumu. Asiyelipa ataondolewa, na yule aliyeko kwenye duka anafanya biashara kwa sababu amepangishwa na kishoka, sisi yule ndio tutamtambua kama mpangaji halali, na fedha atalipa ile ile ya halmashauri 250,000. Hizo za ziada alizokuwa anamlipa huyo mtu, hizo ni za kwake, watajuana wao. Kwa hiyo tutapeleka pale yale maduka, lakini hatutegemei lotion ziwe vile, zinaweza zikawa zaidi kulingana na mipango miji. Sisi unatakiwa ujenge gorofa ya chini na gorofa 6 juu yake. Kwa hiyo tutaweka, hata kama hatutaweza kumaliza, lakini tutajenga kwa awamu.